Kwa mwaka mmoja Ronald Kiprotich Melly alihudumu kama daktari aliyehitimu, lakini hii leo mbio zake za sakafuni zikaishia katika kingo ya mahakama ya Kibera. Akiwa na umri wa miaka 28, hakujua kwamba iko siku atasimama mbele ya hadhara na kuelezea kuhusu iwapo amehitimu kuwa daktari au la. Na hii leo stakabadhi bandia zikamfikisha hapa. Lakini safari yake ya kutafuta cheti haikuzaa matunda.
Kusema kweli, mtu aina hii anaweza hata kusababisha vifo kwa wagonjwa. Yes. Sasa unaona vile zinafuatana.
Kulingana na bodi ya madaktari humu nchini, Ronald Melly hana stakabadhi ambazo zinaonyesha alisomea udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi, huku chuo hicho kikimkana.
Uchunguzi sasa unaendelea kuthibitisha ni stakabadhi zipi ambazo aliwakabidhi watu wa Wizara ya Afya zenye ziliwapa uwezo wa kumpa kazi kama medical officer intern.
Ronald alihudumu kama daktari katika hospitali hii ya Metetei, hospitali ambayo leo ilionekana kususiwa na wagonjwa baada ya taarifa kuhusu Melly kusambaa na kuacha wengi vinywa wazi.
Mtu kama huyu anafaa achukuliwe hatua kali kisheria. Hiyo ni corruption. Hiyo ni corruption.
Kumbe maisha yetu ilikuwa hatarini, especially kwa line ya theater ambayo inahitaji daktari apasue mgonjwa, saidie kina mama wajifungue. Na vile vile naona jamaa alikuwa ni mjasiri kwa sababu kama alifanya hiyo kazi na kusomea anastahili kupongezwa.
Ni tabia ambayo inadaiwa kuendelea, ila mtego kwao huwa utendakazi wao.
I got somebody called Samuel Sawanda that I arrested, who presented papers of pediatrics from Israel. And the other one was Aga Khan, a gentleman we arrested in theater.
Ronald Melly atalazimika kukaa rumande siku mbili huku hatima yake ikisubiriwa kujulikana tarehe 25 mwezi huu. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.